وبنين وجعلناهم أكثر نفيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك القرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Mwanaye sio mwingine ila ni Mtume.
24.
13 Mathayo.
24:13 Mathayo, mtozo ushuru.
Ndio.
Ate mzee wangu anasema ameokoka.
Mzee anasema ameokoka.
Wacha nikukamatie 24:23 Mathayo, mtozo ushuru. Nasema
24:13.
24:13.
Ndio.
Haya, 24:13 Mathayo. Mtozo ushuru anasema kwa wale wenye kuandika, mzee wangu anaangalia hapa 24 13.
13. Changamka.
Anasema lakini wenyewe kuvumilia hata mwisho
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
ndiye atakayeokoka.
Mpe mic. Mzee wangu, Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hivyo hapa duniani hakuna kuokoka. Kuokoka ni siku ya mwisho.
Ya mwisho. Na siku ya mwisho itafika lini?
Siku ya mwisho itafika wakati utasikia tarumbeta imepulizwa. Tarumbeta ikipulizwa, kuna malaika anaitwa Israfil. Kila kitu, kila kiumbe kikiwa uhai kitakufa.
Unajua hiyo tarumbeta mwaka yake ama
Sima. Haya.
Tarumbeta itakuja mwaka gani?
Haya, mpe huyo 27:88 Qurani. Anauliza mambo ya tarumbeta.
27
87.
88.
87.
Sasa tunasema 27. Wacha
Ama 39:68, zote zote piga.
Safi.
Ndio.
27 niko pale. Ngapi mwalimu? 27?
87.
Safi, niko pale. Bismillahirrahmanirrahim. Anasema na wakumbushe siku,
Sikiliza mzee wangu, na wakumbushe siku
litakapopulizwa Tarumbeta.
nini? Kwa hivyo kuna siku na ambayo tarumbeta itapigwa. Twende vitu.
Yaani baragumu la kiyama.
Ndio. Twende.
Wahangaike waliomo mbinguni.
Huko mbinguni kuna malaika, kuna viumbe walioko uhai, kuna malaika wengine wako kule.
Wahangaike walioko mbinguni
na waliomo ardhini,
Hapa kuna wanyama, kuna watu, na hapa duniani watu waanze kuhangaika. Twende vitu.
ila yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka asihangaike.
Ndiyo. Mpe maiki. Kwa hivyo siku hiyo Mwenyezi Mungu tarumbeta ikipigwa, watu watakuwa kama wamelewa, wanakimbia huku na huku na huku mpaka mbinguni watu wataanza kukimbia kimbia. Tarumbeta ikipigwa, hiyo ndio siku ya mwisho.
Ya mwisho haijulikani ni lini.
Haijulikani. Mpe huu nikuonyeshe 24:36 Mathayo. Hata Yesu hajui ni lini.
24:36 Mathayo mtoza ushuru.
Yaani mzee wetu ako na maswali mzuri sana.
Safi, nasema walakini habari ya siku ile na saa ile
Ndio. Sikia mzee wangu, Yesu anasema walakini habari ya siku ile na saa ile
hakuna aijuae,
Hata sisi Waislamu hatujui siku ya kiyama ni lini.
hata malaika walio mbinguni, wala mwana ila Baba peke yake.
Hata malaika ndio, Mungu tu ndiye anajua mambo ya kiyama. Mpe maiki.
Mungu tu peke yake,
Mungu ndiye anajua mambo ya kiyama.
hakuna mwanadamu anajua.
Hakuna mwanadamu anajua, lakini katika maulamaa, katika sisi Waislamu wanasema kiyama kinaweza simama Ijumaa, na ndio maana unaona siku ya Ijumaa tunakusanyika hapa tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Kinaweza simama anytime, lakini haijulikani ni Ijumaa gani, ni mwezi gani, ni mwaka upi, haijulikani.
Na mimi naona
Mungu peke yake ndiye anajua.
kusikia kwangu mimi nasikia mtu akikufa ndio siku yake ya kiyama imefika, ama sio hivyo?
Yaani ukikufa ndio hivyo?
Ndio hivyo ama
Sisi hatuamini hivyo. Ukikufa si ati mambo yako inaisha. Kuna ufufuo na ambao watu watafufuliwa.
Iko.
Watu wakifufuliwa watafanyiwa hesabu. Wakifanyiwa hesabu, kisha watu watapitishwa kwenye njia straight mustaqim. Ukipitia katika pale, ukionekana wewe ni mwenye haki, unaingia paradiso.
Pali.
Ungependa tuingie paradiso pamoja mzee wangu?
Si ndio?
Mpe huyu 43:68 Qurani. Mzee wetu mzuri.
43:68 Qur'an, bismillahir rahmanir rahim. Nasema 43:68.
Ndio. 43:68, mzee angependa kuingia paradiso.
Tuingie paradise pamoja huyu. Safi, nasema 43:68 Qur'an, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Nasema enyi waja wangu mlio wazuri,
Safi. Enyi waja wangu, ukisikia waja wangu mlio wazuri, hao Waislamu, enyi waja wangu mlio wazuri, ukisikia hamtahuzunika, ni siku hiyo ya mwisho, hamtahuzunika.
hamtahuzunika wala hamtakuwa na hofu siku hiyo.
Yaani siku hiyo Muislamu hatakuwa na hofu. Twende vitu.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu,
Waja wangu hebu inua hiyo Qur'ani mwalimu.
waliziamini aya zetu
Mzee wangu, ukisikia aya ziko hapo ndani ya Qur'ani, walioziamini aya zetu, twende vitu nini?
na walikuwa Waislamu, basi wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Maliza andiko. Ndio. Mpe mic. Kwa hivyo sisi Waislamu tutaingia peponi kuruzukiwe humo bila hesabu. Kwanza sisi tutaingia sisi na wake zetu kule peponi.
Peponi.
Unaonaje tuingie huko?
Peponi.
Pamoja na wewe.
Si ndio? Hakuna shida, Hakuna shida, iko sawa.
Hakuna shida. Aha. Hivi mzee wangu, Mungu ni wangapi? Mungu ni wangapi?
Ni moja tu.
Mungu ni mmoja. Hata Waislamu tunasema ni Mungu ni mmoja.
Yeah.
Hebu mpe huyu nikuonyeshe. Mpe mic.
Mungu ni
Qurani 21:108.
21:108 Qur'an, bismillahir rahmanir rahim. Safi, nasema 21:108 Qur'ani.
Naam. 108. Safi.
Safi, mwalimu wangu niko pale, bismillahir rahmanir rahim. Nasema sema sikuletewa wahai, sikufunuliwa.
Ndio. Sikuletewa wahai, Huyu ni Mtume Muhammad anasema sikuletewa wahai, sikufunuliwa, ndio nini?
ila kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Mpe mic na usifunge hapo. Qur'ani nasema, Muhammad anasema sikuletewa wahai ila ya kuwa Mungu ni mmoja.
Moja.
Na unasema Mungu ni mmoja.
Ni moja.
Mpe mic amalize.
Je, mumesilimu?
Mpe mic. Wewe umesilimu?
Silimu. Kivipi?
Aha, nauliza kivipi? Usilimu ni kukubali Mungu ni mmoja, hana mshirika wake wala hakuzaa.
Sawa.
Huyo ndiye Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, mwenye anakulisha na ananilisha. Huyo ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiye Mungu mmoja. Sasa kusilimu ni to submit yourself to Allah.
Sasa
Umkubali Mwenyezi Mungu.
nimekubali.
Mgapi?
Moja.
Mmoja.
Yeah.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Mimi nitakuwa Muislamu Sasa hivi.
Saa ngapi? Sasa hivi?
Yeah.
Mwalimu wangu njoo hapa. Thawabu hizi. Abubakar Koech Araptingi, acha nikupe mtu kutoka kule sehemu za hata naelewa. Karibu sana mwalimu wangu, mzee wetu kutoka kule Umaragorini, kutoka Western, amemkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sehemu za Banja.
Sehemu za Banja.
Muslim huko pia.
Mashaallah. Kwanza kule Uislamu ukaanza. Ni Mbale ama ni wapi?
Ni nyumbani Lisaka.
Mbale.
Banja Seremi.
Banja Seremi. Acha nikupe mwalimu hapa kidogo akusalimie kidogo, sawa eh?
Haya.
Haya.
Haya mzee wangu.
Yeah.
Habari ya jioni.
Nzuri.
Unasema kutoka Banja kule.
Yeah.
Karie.
Malai malai.
Bora shina.
Mkubwa kabura.
Asante. Sasa wewe mzee wangu, Mungu ameokoa nafsi yako siku ya leo.
Yeah.
Ni kumaanisha lau kama tungeliweza kuja kufika mahala kama hapa siku ya leo, ungelipita na ungekosa ujumbe huu wa Uislamu. Lakini Mungu amejalia kwamba wewe baada ya sisi kuwa tumefika hapa, ujumbe wa Uislamu waupata na wewe umekubali kusilimu.
Yeah.
Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu inshallah? Waislamu takbir. Abona sisikii. Waislamu takbir. Angalia mzee wote wanakukaribisha. Hebu Waislamu wangapi wanamkaribisha? Mashaallah, mashaallah. Hao wote wanakukaribisha. Sasa mzee, ili wewe kuwa Muislamu, utarejea maneno machache nyuma yangu, sawa sawa?
Yeah. Yeah.
Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi lahi rahman rahim.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu alla Muhammad Rasulullahi.
Umeshakuwa Muislamu kwa hayo maneno mzee wangu.
Yeah.
Umefurahia?
Nimefurahia.
Asante sana. Sasa ili hayo maneno ujue ni kitu gani uliozungumza, utarejea katika lugha ya fasaha ya Kiswahili. Sema nakubali.
Nakubali.
Na kukiri kwa ulimi wangu.
Na kukiri kwa ulimi wangu.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Yeye Mwenyezi Mungu.
Yeye Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Anaitwa Allah.
Anaitwa Allah.
Nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Na kutamka kwa ulimi.
Na kutamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Muhammad.
Muhammad.
Ni mtume.
Ni mtume.
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu.
Tayari ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Jamani, saumu imekuwa kali. Kama saumu imekuwa kali mseme tuanze kula vitu viko hapa bana. Kuna sambusa, kuna bajia, kuna juice, kuna nini, mashallah. Kina mama wanatengeneza vitu kweli kweli. Mzee wangu, tayari ushakuwa Muislamu.
Yeah. Mimi.
Sasa katika majina ya Kiislamu kuna majina mazuri kama mwezi huu unaitwa mwezi wa Ramadhani.
Yeah.
Pia jina hilo Ramadhani tunawapatia watu wanaotaka kuitwa Ramadhani, unachukua jina. Baada ya Ramadhani kuna sikukuu inayofuata inaitwa Idi. Waislamu pia vile vile wanapeana hayo majina.
Majina.
Kuna jina kama Ibrahimu, Musa, Yusufu, Isa. Katika majina hayo unapenda gani mojawapo inakupendeza?
Musa.
Musa. Waislamu takbir. Mashaallah. Musa, jina lako la pili unaitwaje? Jina lako la nyumbani?
Asigi.
Asigi. Utaitwa Musa Asigi. Musa nani?
Asigi.
Asante sana. Nimeona kuna polisi amekuja, asije akatukamata, acha nimsalimie. Brother vipi? Salamu. Salamu tu za Mungu ndugu yangu. Unajua nimeona nikaona ni afande bana. Salimiane tu ndugu yangu. Sisi hatuna shida, Uislamu hatuna matatizo. Brother vipi? Alafu jamani, mama amempatia mzee zawadi. Una kofia mzee, mpatie jamani kofia naye mzee asikie raha. Una kanzu, ile kanzu yangu ni refu ama vipi? Kuna kanzu hapo kwenye bagi hapo, hebu mvalishe. Hapo kwenye bagi yangu hapo, kanzu ilikuwa yangu nimenunua, lakini valisha mzee hapo. Mzee anaitwaje? Ndugu anaitwaje?
Wilson Musyoka.
Musyoka, asante nata yu.
Asante.
Asante. Sisi Waislamu ni wakarimu, tuko katika mwezi wa Ramadhani. Sasa nikupe zawadi kidogo na wewe uende nao nyumbani. Asante. Hebu karibu hapa. Nimpe zawadi. Nimpe zawadi. Keti chini dakika moja nikupe zawadi yangu uende nao. Abu, keti chini mzee atavalishwa na mzee mwenzake hapo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mzee, alafu kofia, nataka kofia ya Uislamu, kofia moja hata kama ni ya uzi. Mzee apate kofia. Hii ni neema katika neema ya Mwenyezi Mungu. Japokuwa kanzu ni mrefu lakini Kanzu refu.
Ataenda kuipunguza inshallah.
Ataipunguza.
Manake upane kwa sawa isipokuwa urefu peke yake.
Asante sana.
Kwa hivyo mzee ataenda kupunguza mashallah.
Mashallah.
Na kesho aanze saumu inshallah.
Amesilimu mwezi wa Ramadhani, mama amemkaribisha na vitu vya adimu adimu, au sio?
Kesho anaanza saumu. Mashallah.
Na mimi nimempa kanzu, sio? Mashallah, mzee, kanzu yangu nimekupa. Asante mzee, simama kidogo.
Mashallah.
Upate kofia yako.
Mashallah, mashallah.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Mzee amependeza, hajapendeza?
Amependeza mashallah.
Kama kuna fundi eh? Haya, mkatie basi, mkatie hapo, pima size yake, alafu akate. Hebu mpe kijana nimsalimie. Mpe kijana nimsalimie. Ndugu yangu jambo.
Sijambo.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu. Waislamu ni watu wakarimu, hawapendi fujo. Sasa wacha kate kidogo, enda na mzee. Aha. Unasema unaitwa Musyoka?
Yeah.
Musyoka, unashiriki na kanisa gani hapa Kenya? Kwa maana makanisa ni mengi, kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Happy Church, kuna Redeemed, kuna Jehovah Witness, kuna Kaforonokia, kuna Shakahola, kuna Helicopter of Christ Ministry. Wewe ni wa gani?
Good news.
Good news, habari njema, sio eh?
Yeah.
Ah, vizuri sana. Sasa ndugu yangu, kama una swali yoyote tunakaribisha, uliza tu kwa moyo mkunjufu.
Sina.
Hauna swali?
Yeah.
Sisi Waislamu tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kweli si kweli? Unavyojua Waislamu wamefunga Ramadhani au sio?
Najua.
Unajua.
Yeah.
Kwa nini Waislamu wamefunga?
Siwezi kuelezea.
Hawezi kuelezea. Hebu mpatie huyo Qur'ani sura ya pili aya 183.
Safi, bismillahir rahmanir rahim.
Alafu tamwachia Abu hapo vile pale eh?
200. Sawa, 2183, bismillahir rahmanir rahim. Anasema kwa wale wenye kuandika.
Ndiyo. Ehe.
Safi, nasema enyi mliamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Ndiyo. Enyi mliamini, Ehe. Ndiyo. Ehe. Ili ndiyo mpatie Musyoka. Musyoka, Waislamu wanaambiwa wamelazimishwa kufunga saumu kama vile walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yetu.
Yeah.
Kweli si kweli? Wale waliokuwa kabla yetu walipewa Taurati, wengine walipewa Zaburi na wengine Injili. Lakini Qur'ani inasema ya kwamba ama Qur'ani inasema mmelazimishwa kufunga saumu. Hebu tuangalie katika Yoeli 1:14, kitabu cha Yoeli 1:14.
Safi, Yoeli 1:14 kwa wale wenye kuandika.
Ehe.
Wacha nimkamatie kitabu cha Yoeli, manake ni kadogo sana. Wacha nimkamatie hapa moja kwa moja. Nasema
Ndio mwalimu yuko hapo, ehe.
safi, nasema takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini.
Ndiyo. Ehe. Mpatie. Mungu anasema takaseni nini? Alafu toa vitabu vingine hapo, Biblia imeweza kusoma Biblia iko hapo ndani hapo. Mungu anasema takaseni nini? Takaseni saumu, si kweli? Na Qur'ani imesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyokuwa kabla yenu. Kweli si kweli? Eh?
Kweli.
Asante sana. Kumbe pia wewe unatakana ufunge saumu, kweli si kweli? Kumbe pia wewe unatakana ufunge nini? Saumu. Wewe ndio uende na yeye, uende na yeye pale alafu ulipe mzee. Sasa alikuwa anataka wewe ndio ulikuwa unamlipia stima. Asante. Kwa hivyo mzee, ndugu yangu, Mungu anasema ufunge saumu, ufunge nini? Saumu. Sasa hiyo saumu ni mwezi gani? Qur'ani sura ya pili aya 185. Teremka.
Haya, sura ya pili 185.
Imetosha vitabu mwalimu.
Hii imetosha. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndiyo.
Inasema mwezi huu mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani.
Ehe. Mpatie.
Anaye.
Mwezi huu ambao kwamba Waislamu waliambiwa wafunge ni mwezi gani?
Ramadhani.
Ramadhani. Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ama katika kalenda ya Hijiria ni mwezi wa 9. Mwezi wa ngapi?
9.
Mwezi wa 9. Sasa Biblia inasemaje? Yeremia 36:9. Msomee. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu inshallah. Waislamu wangapi? Mashaallah. Tuoshe mkono, tushushe mkono. Wakristo wangapi? Wakristo wa kweli. Asante bro. Vipi bro? Mambo? Unafanana ndugu yangu mmoja bwana, umefanana sana, unachezaga bodi. Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Onesmus.
Onesmus Baraza, Onesmus nani?
Musyoka.
Asante. Sasa Onesmus, hawa Waislamu wanakupenda sana. Wangapi wanamkaribisha Onesmus katika Uislamu? Unaona?
Wana upendo na wewe. Wacha nikupe zawadi na wewe pia na wewe. Wewe ndio Onesimus. Mwalimu.
Naam.
Mkaribishe pande hiyo.
Akae hapa tu.
Mkaribishe pande hiyo.
Onesimus.
Toa koti weka hapa, leta koti hiyo. Koti ya mzee hii. Onesimus. Wacha ikae hapa. Hebu kabla sijarudi kwa ndugu yangu, hebu mpe Onesimus.
Haya, Onesimus.
Onesimus, ujambo? Tumia mic. Tumia, usiogope, wewe ni mwanaume tena, una ni mtu una nguvu, ni mtu unatumia. Onesimus Baraza kutoka sehemu gani? Western na Manyanza? Kitui. Ni Mwekamba? Sasa Onesimus, unasemaje? Mimi nakukaribisha katika Uislamu na Waislamu hao wote wamekukaribisha. Unaonaje? Si unaona wanakupenda? Na wewe ukiwa Muislamu, Mungu anasemaje? 49:10 Qur'ani. 49:10 Qur'ani, teremka.
49:10 Qur'ani.
Ehe.
Haya, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Teremka.
Inasema hivi.
Ehe.
49:10 inasema Muislamu.
Ndiyo. 49:10.
49:10.
Ndiyo.
Haya, nimefika hapo, inasema kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Ndiyo. Ehe. Mpe.
Anayo.
Bwana Onesimus, kwa hakika Waislamu wote ni nini? Hajasikia, rudia tena.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndiyo.
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Ehe. Ndiyo. Mpe.
Anayo.
Kwa hakika Waislamu wote ni nini? Kwa hivyo wewe ukiwa Muislamu unakuwa ndugu ya nani? Ndugu yangu. Ndio unaona mimi Kalenjin Muislamu. Huyu ndugu yangu anatoka Rabai kule Mombasa. Huyu anatoka sehemu za Kirinyaga. Kuna ndugu zetu wanaishi maeneo ya Borana, kuna Wasomali. Wote sisi ni ndugu moja, kweli si kweli? Kwa hivyo pia wewe ukiwa Muislamu leo utakuwa ndugu yetu, kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hebu Waislamu wangapi wanamkaribisha? Aya. Unaona Waislamu wanakupenda sana ndugu yangu Onesimus. Sasa wewe kwa Muislamu si jambo kubwa. Kitabu cha Warumi 10 mstari wake wa 10. Naona Abu mkono uko juu 24 hours. Mashaallah.
Mashallah.
Anakaribisha huyo Abu. Teremka.
Warumi ni 10:10.
Ndiyo.
Acha nifike hizo nyanja mwalimu wangu. Kitabu cha Warumi 10:10.
Ndiyo. Teremka, sikia Onesimus. Songeza kiti mbele kidogo Onesimus. Songeza kiti mbele. Hapo.
Haya, Warumi 10:10 nasema kwa maana kwa moyo wa mtu huamini hata kupata haki.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Kwa moyo mtu huamini akapata nini? Haki. 3:19 Qur'ani, haki hiyo ni ipi mwalimu?
Aya 3:19 Qur'ani inasema hivi.
Inasemaje?
3:19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Mpe.
Ana.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani? Na Biblia imesema kwa moyo mtu amini akapata nini? Haki. Na haki, kumbe haki ni nini? Uislamu. Malizia katika kitabu cha Rumi.
Inaendelea kusema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri kupata wokovu,
Ndiyo. Ndiyo. Teremka. hata na kwa kinywa,
na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Ndiyo. Mpatie. Na kwa kinywa mtu ukiri hata akapata nini? Kwa hivyo wewe kwa kinywa upate wokovu. Wokovu gani? Qur'ani 2:21. Hebu teremka.
Aya 2:21 Qur'ani. Suratul Bakara Inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje? Ndiyo.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Ndiyo. Mpatie.
Ana.
Mungu anasema ili mpate kufanya nini? Kuokoka. Asante sana. Kwa hivyo Uislamu pia unasema ya kwamba hapa duniani ukimwabudu Mungu mpaka pumzi yako ya mwisho, siku ya mwisho unaokoka. Uko tayari kuokoka siku ya mwisho ama uko tayari? Kwa hivyo uko tayari kukubali dini ya haki, kweli si kweli? Waislamu takbir! Waislamu takbir! Weka microphone kwa mdomo hapa, sawa eh? Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad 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 Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad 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 Rasulullah.
Waislamu takbir! Jamani Waislamu, kama saumu imekuwa kali jamani, mimi niko na Kitu kidogo hapa tufungue tu sasa hivi. Lakini kama saumu bado hajazidi kile mtakibir. Jamani Waislamu takbir. Ndugu yetu amesilimu. Utarudia hayo maneno katika lugha ya Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, Allah.
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwa kwamba
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, shuhudia
Wewe Mwenyezi Mungu, shuhudia
kwamba, alafu simamishe, shuhudia kwamba leo nimeupokea Uislamu kwa moyo wangu pasina kulazimishwa,
kwa shuhudia ya kwamba leo nimeokoa kwa moyo wangu pasi kwa
yani bila kulazimishwa, bali kwa kupenda kwa nafsi yangu.
bila kulazimishwa,
Napenda kwa nafsi yangu, napenda kwa roho yangu.
sorry, napenda kwa roho yangu.
Basi ushakuwa Muislamu. Katika majina ya Kiislamu kuna majina kadha wa kadha, simamisha. Katika majina ya Kiislamu naam, kuna Ali, kuna Hassan, kuna Ramadhan, kuna Yusuf, kuna Abdurrashid, kuna Abdul Malik, kuna Abdul leteni majina bana. Omar. Unapenda gani katika majina hayo yote ya Kiislamu?
Yusuf.
Yusuf. Waislamu takbir. Mzee alichagua jina gani? Mzee alichagua Ibrahimu. Musa, eh? Musa, alafu naye huyu ni Yusuf. Mashaallah, wote manabii wa Mungu. Musa, Yusuf, wote manabii. Karibu sana Yusuf, karibu sana Yusuf. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu wangapi wanamkaribisha? Nani anaweza kuleta kanzu? Nani anaweza kuleta kanzu hata kama ni nyumbani kanzu? Nani anasema anaweza kuleta kanzu saizi? Alete kanzu moja. Kanzu yangu ilikuwa moja tu, sijapata kanzu mingi. Asante, asante. Mama anasema nataka na kwangu. Kila Muislamu ana majukumu ya kutetea Uislamu. Baadaye sasa mimi nataka Muislamu mmoja alete hapa nyumbani, ni karibu kwa Waislamu wengi. Muislamu una kofia, una kanzu inshallah. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu kama hao walikuwa wakiingia katika Uislamu wanapewa moyo. Kupewa moyo maana yake una 50 unaweza kumtunza, una 20, una 10, una chochote kile. Hata kofia mvalishe, mvalishe kofia hiyo. Mvalishe, mashaallah. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Mashaallah. Kofia nzuri ya vaa hiyo kofia, ndugu yangu ametoa kofia hiyo aweze kuvaa, na pia tumtafutie kofia nyingine. Kama una kanzu karibu nyumbani hapo karibu, unaona hii ndio Uislamu sasa. Sio mimi nitoke nilikotoka kule nije na kanzu, hapana. Leteni kanzu, leteni nini, Waislamu wafurahie ndugu yangu, mashaallah. Huu ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, mashaallah. Hapa sijaelewa. Mashaallah, hiyo ndio neema ya Uislamu. Waislamu takbir, Waislamu takbir. Wangapi wamefurahia ndugu yetu kusilimu? Mashaallah, neema, mashaallah. Naona kina dada nao wanamtunza, kina mama wanamtunza, neema kubwa kabisa. Hiyo ni ya mzee hiyo, kwa juu mwekee hapo. Mashaallah. Mama, Mungu ambariki, ampatie umri mrefu. Amin. Mungu ampatie umri mrefu. Amin. Mungu amzidishie leo na kesho hapa duniani na ahera inshallah. Apanue biashara yake pia vile vile. Hebu Waislamu wangapi mkono juu? Mashaallah, mashaallah. Barakallahu fikum. Waislamu nataka kanzu inshallah. Kama Muislamu uko karibu hapa, nyumbani ni karibu, kimbie tu moja kwa moja, leta kanzu moja inshallah ndugu yetu avae. Alafu naona kuna maustadhi mnaenda kuleta, inakuja. Inshallah. Hebu Waislamu mkono juu inshallah. Waislamu mkono juu. Barakallahu fikum. Jazakallahu khair. Shushe. Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli sioni. Hebu tena Waislamu mkono juu. Mashaallah, mashaallah. Naona hebu nimsalimie kijana huyu mwenye Marvin hapa. Salamu alaykum. Naomba kusalimia mzee. Wewe. Salamu alaykum. Habari gani? Usinisalimie kwa uoga. Sogea karibu na mimi baba. Mzee, mimi naitwa Abubakar Koech, mimi ni Muislamu. Wewe unaitwa Dominic. Kwa hiyo Waislamu na Wakristo wakiketi pamoja na kujadiliana mambo ya Mungu, kuna ubaya kweli?
Hakuna ubaya.
Sisi tunaishi ploti moja, tunapata Muislamu anaishi hapa, Mkristo anaishi hapa, si ni kweli? Sasa mimi jamani, mimi ni mzee mwenye busara. Hebu nikuulize, kwa mfano una watoto wawili, bado wewe kijana umejaliwa kuoa, ukawazaa watoto wangapi? Wawili. Unaweza ukaletea mmoja kitu ama switi ukamwacha yule wa pili?
Hapana, wazazi wote.
Ah, kweli wewe ni baba mwenye hekima. Sasa mnisalimie mimi na kuna yule ndugu yangu mdogo, si tumefanana. Msalimie na yeye asione mbaya, aseme umenisalimia mimi ukamwacha yeye, itakuwa makosa. Mkaribishe mwalimu.
Naam.
Hebu mwalimu wangu asimame kwanza, shekhe wangu amesilimu asimame kidogo.
Kidogo tu kuna kiti hapa.
Simama kidogo, keti kidogo mzee wangu dakika moja.
Kaa hapa. Hapo tu.
Alafu ndugu yangu aliyesilimu, angalia, keti pale kwenye hiyo kiti mzee amekuachia kidogo, keti dakika moja tu. Kanzu inakuja inshallah. Kanzu inakuja. Na kofia pia inakuja, amesema kofia inakuja. Hii ndio neema ya Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah. Mpatie mzee hapo. Mzee wangu jambo. Umesema unaitwa nani? Dominic. Tumia kipaza sauti. Dominic, unashiriki na kanisa gani? Wewe ni Muislamu ama Mkristo? Chukua tu simu mbili kwa muhadhara. Mzee, unashiriki na kanisa gani? Ukristo. PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed, ADC. Wewe ni Mkatoliki? Tumia maiki usiogope. Hata mimi zamani nilikuwa Mkatoliki kabla ya kuwa Muislamu. Kuna ile sala ya Maria tulikuwa tunaomba zamani. Sijui kama bado iko, ilikuwa inasema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Kwa iko ama hakuna? Bado umeendelea nayo? Asante. Hebu nikuulize, juzi kuna yule papa aliyeingia, sio ni nani? Baada ya Francis kufariki, kuna papa alikuja mpya, unamjua? Anaitwaje? Leo 14. Sasa huyu alisema hii sala ya Maria ina makosa. Kwa maana Mungu ndiye aliumba Maria au Mungu au Maria ndiye aliumba Mungu. Wewe unisaidie. Kati ya Mungu na Maria, nani aliumba mwenzake?
Mungu ndiye aliumba.
Kwa hiyo utakaposema Maria mama ya Mungu, utakuwa umemkosea nani?
Hakuna mwenye amekosea sababu wote,
Kama iko mdomo watu wanataka kukusikiza.
hakuna mwenye amekosea sababu wote walikuwa watumishi wa Mungu.
Kwa hiyo ni watumishi wa nani? Ndio mimi nakuuliza hivi. Maria ni kiumbe cha Mungu au ni mama ya Mungu?
Ni mama ya Mungu.
Mama ya Mungu. Hebu mpatie huyo. 1:18.
18. Inasema hivi.
Nakusikiza mwalimu.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndio.
Maria mama yake Yesu alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana.
Mpatie. Maria ni mama ya Mungu au ni mama ya Yesu? Rudia tena, hajasikia. Hebu vaa hiyo kanzu nione. Mashaallah ndugu yangu, ala kupe janna. Teremka mwalimu.
Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndio.
Maria mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio, mpe. Maria mama ya nani? Mama ya Yesu. Kumbe Maria ni kiumbe cha nani? Kumbe si mama ya nani? Mama ya Yesu, si mama wa nani? Ndiyo, si mama ya nani? Hebu sikiza Qur'ani inavyosema. Qur'ani sura ya 112 aya 3 hadi 4, alafu nimpe muonio kidogo aje ampatie mawili matatu.
Haya, Qur'ani ngapi mwalimu wangu?
Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza hadi 4.
Ya Suratul Ikhlas inasema yeye Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu anaye.
Ndiyo. Mpe. Yeye Mwenyezi Mungu ni Mungu wangapi? Maliza.
Inasema Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndiyo. Kwa kufanyaje? Ndiyo. Mpe.
Ana.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anaifaa kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Kweli si kweli? Kwa hivyo wewe unafaa kumtegemea nani?
Tegemea mwenye aliniumba.
Muislamu naye ategemea Mungu, kweli si kweli? Sasa unaposema Maria mama ya Mungu umemkosea Mungu.
Lakini acha nikupe Ustadh Abubakar hapa, alafu mpe Ustadh Munio pale ndio afanye mambo yake. Karibu.
Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpatie ndugu yangu hapa.
Anaye.
Ndugu yangu mimi naitwa Abubakar Mrigo. Umesema naitwa nani? Naitwa Dominic. Vizuri sana. Dominic, pale kanisani nyinyi katika Wakatoliki si huwa mnaweka sanamu? Sio umesema ni Mkatoliki, si ndio?
Sisi hatuwekangi sanamu, hiyo sio sanamu.
Tumia mic wakusikie.
Tumia maiki.
Hiyo sio sanamu tunaweka.
Hiyo sio sanamu. Hebu mpe huyu. Mwalimu, anasema sio sanamu, sawa?
Naam.
Hebu nipe katika Kutoka 21.
Kutoka. Haya,
Tuulize Mungu anasema nini?
Kutoka 21.
Kutoka 21.
Inasema hivi, Mwenye Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako.
Safi. Mungu safi. Mungu anazungumza na Musa na Haruni, anawaambia mimi kwanza ni Bwana Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Twende.
Niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Safiri katika nyumba ya utumwa, safi, ila mimi. Mpe kwanza huyu.
Anaye.
Kwanza pale katika Katoliki nyinyi mnasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kweli sio kweli? Hao ni wangapi?
Watatu, lakini ni Mungu mmoja.
Na pale Mwenyezi Mungu anasema sio na miungu mingine ila mimi. Inamaanisha Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Na ukisema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, hao ni wangapi?
Wewe kusema hivyo kumaanisha si unasema ni Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kumaanisha ni Mungu mmoja.
Kumaanisha ni Mungu mmoja. Kwa hivyo Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, huyo ni Mungu mmoja.
Ni Mungu mmoja.
Hebu malizia.
Inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga
Bado pale kanisani wa kwanza Mwenyezi Mungu anawaambia kwanza msijifanyie sanamu ya kuchonga,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini duniani.
safiri, ampe mpe huyo.
Anaye.
Mnaambiwa msifanyie sanamu ya kuchonga wala kitu chochote kilichomo mbinguni wala duniani. Sawa? Katika sanamu la Maria na sanamu ya Yesu katika duniani lina represent nani? Binadamu. Kweli sio kweli?
Abudu binadamu.
Tunazungumzia kuhusu sanamu.
Nani ako na sanamu? Hiyo sio sanamu.
Hiyo sio sanamu.
Nikuulize hivi, wewe wazazi wako wenye walizaa wazazi wako wako
Hao wazazi wangu wako
wako mpaka mababu zako?
hawako mababu zangu, lakini wazazi wako.
Sasa ukiuliza wazazi wako
Na pale Mwenyezi Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
sisi hatuabudu sanamu ya kuchonga.
Nyinyi hamwabudu sanamu ya kuchonga.
Hiyo ni kama kumbukumbu.
Mzee wangu tulia tu, tutamrekebisha. Kwanza pale Mwenyezi Mungu anasema uyane, kwanza Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu. Sasa ukisema kuko na Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja.
Nikwambia ni kitu kimoja.
Kwa hivyo vyote ni kitu kimoja. Sasa sikiza hii. Mwalimu sasa anasema ni kitu kimoja, ni kitu kimoja.
Kimoja.
Twende sasa nipige waraka wa kwanza wa Yohana 5:7.
Waraka wa Yohana 5:7.
5:7. Sikiza hiyo. Anasema kwanza kuna yani vyote hivyo ni vimoja. Sasa sikiza hapo.
Waraka wa Yohana
5:7.
wa kwanza 5:7.
Safi.
Sadakta inasema
Twende. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:7 hadi 8.
haya, wacha nifike hapo. Nilikuwa kwa Petro.
Oh, nyuma wa Yohana 5:7 anasema vyote ni kitu kimoja.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5
Asikiza pale vinatofautisha. Twende.
inasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu ndiye kweli, kwa maana wako watatu washuhudiao duniani.
Naye Roho safi, kwa sababu ndiye kweli. Mpe huyu. Biblia inasema wako watatu washuhudiao wapi? Wako watatu washuhudiao wapi?
Mbinguni.
Duniani. Biblia inasema wako watatu washuhudiao wapi? Mbinguni. Na wewe unasema kwa kwenda, yani katika hao wote ni kitu kimoja. Sikiza, malizia hapo.
Inasema wako watatu washuhudiao dunia mbinguni,
Safi. Wako watatu washuhudiao mbinguni, kuna Baba na Neno mpe huyu.
Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Anaye.
Kwa hivyo mbinguni huko kwanza tunaambiwa kuko na wangu wangapi?
Watatu.
Watatu, sawa? Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kweli sio kweli? Naona imani hiyo, si ndio? Kuwa kuko na Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sawa sasa. Sasa sikiza Qur'ani inasema nini? Mpe huyo. Mwalimu, tutarudi hapo hapo. Nipige 5:72 Qur'an. Sasa unaona kwa Qur'ani inakuja kuweka conclusion vizuri kabisa. Inakurekebisha vizuri. Twende.
Yaani
5:72 Qur'an.
5:72.
Qur'ani.
Kitabu cha Qur'ani. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi. Twende.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema
Bila shaka, bila shaka wamekufuru wale waliosema
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Safiri 73 hapo.
Inasema 73 inasema kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Kwa hakika aha, mpe huyo.
Ana
Unaona Qur'ani hiyo inasema bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wangu watatu. Na wewe unasema kuko na Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kwa mujibu wa maandiko umekufuru. Umekufuru. Kweli sio kweli? Wewe huwezi kubali.
Badilisha mada nyingine.
Hiyo kwa hivyo hiyo ni Qur'ani hiyo. Haturegeshe. Kwa hivyo ana imani kubwa. Biblia inasema kuko na wangu watatu.
eti anajua watatu.
Wako watatu, sawa? Amalizia 8 hapo hapo. Waraka kwanza Yohana 5:8.
Inasema kwa maana wako watatu washuhudiao duniani.
Kwa maana haya kuna wengine 19 Yohana.
19 19 inasema basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake
Safi. Yesu hapa anauliza mbele ya watu kama hivi habari za wanafunzi wake
na habari ya mafundisho yake.
na habari za mafundisho yake. Kwa hivyo Yesu anaulizwa na kuhani mkuu. Sawa, hiyo ni andiko 18 19 Yohana. Yesu anaulizwa na wanafunzi wake habari za yaani anaulizwa na kuhani mkuu habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake. Yesu akasema nini?
Inasema Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi.
Safiri. Aha. Yesu akasimama kidete kama hivyo akasema, mimi nimezungumza na ulimwengu waziwazi, mimi Yesu. Twende.
Mimi nimesema na ulimwengu waziwazi siku zote,
Siku zote mimi Yesu
nalifundisha katika sinagogi.
mpe huyo.
Ana
Yesu anaulizwa na kuhani mkuu habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake. Yesu akasema, mimi nimezungumza na ulimwengu waziwazi siku zote, nalifundisha wapi? Ndani ya sinagogi. Yesu anasema siku zote hizo nalifundisha wapi? Tumia mic.
Sinagogi.
Anafundisha sinagogi. Wewe naenda kanisani, sawa?
Yeah.
Mimi naenda msikitini, sawa?
Yeah.
Yesu anasema mimi nimezungumza na ulimwengu waziwazi siku zote nalifundisha wapi?
Sinagogi.
Na Yesu ndo mwalimu.
Mwalimu.
Sasa nini maana sinagogi? Kwa sababu wewe unaenda kanisani, mimi naenda msikitini. Yesu anasimama kidete anasema siku zote mimi Yesu nalifundisha ndani ya sinagogi. Nini maana sinagogi kwa mujibu wako wewe? Ama tukusaidie. Kati ya mimi nikizungumza na maandiko ambayo yamo katika Biblia akizungumza, utapata wewe ipi?
Maandiko.
Utapata maandiko, sawa? Haya, mpe msaidie sinagogi, mwisho wa Biblia.
Tumsaidie.
Tumsaidie vizuri. Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema siku zote nalifundisha ndani ya sinagogi, wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri sikuzungumza neno lolote.
Kabisa.
Sasa huyu ndugu yangu anaenda kanisani, mimi naenda msikitini, na Yesu ndo mwalimu wetu. Yesu anasema siku zote mimi nalifundisha ndani ya sinagogi. Nini maana sinagogi?
Naam, Kibaki alimaliza kazi, nasema sinagogi, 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 msikiti wa Wayahudi.
Safi. Sinagogi safi. Aha. Twende mpe huyo.
Anayo.
Yesu anasema siku zote mimi nalifundisha wapi? Ndani ya sinagogi. Sinagogi, sinagogi, Biblia inatuambia ni msikiti. Sasa mfano karne kama hii ya leo, Yesu anasema siku zote nalifundisha msikitini, wewe naenda kanisani. Nani kati ya mimi na wewe, nani atakayekuwa anamkuta Yesu mahali pake? Kati ya wewe naenda kanisani na mimi naenda msikitini. Na Yesu anasema siku zote anafundisha wapi? Msikitini. Na wewe unaenda kanisani. Si unaona hiyo kitu ya kwanza hapo kidogo katika imani. Mfano Yesu akaja mpaka leo anakukosa msikitini, kwa sababu Yesu anasema siku zote alifundishia wapi? Ndani ya sinagogi ambayo ni msikiti. Sawa? Tumia mic ndugu yangu. Hayo ni maandiko, kuwa na uhuru. Umeelewa ndugu yangu? Na wewe unasema unampata Yesu. Sasa ukuje msikitini.
Maana Yesu anasema siku zote anafundishia msikitini. Sisi Waislamu wote tunaenda msikitini, wewe unaenda kanisani, inamaanisha wewe ni mpinga Kristo. Kweli sio kweli? Kwa mujibu wa maandiko, yani peana andiko haki yake. Awacha nikuonyeshe nyingine hapo. Mpe huyo. Ili upate kujua kwa Yesu alikuwa anaingia pale msikitini. Nipike 21:12 Mathayo. Sikiza.
21.
12 Mathayo. Ili upate kuwa kweli kwa uhakika Yesu mafundisho yake aliyafundishia pale msikitini. 21:12 Mathayo, mtozo ushuru. Twende.
Haya, 21:12, kitabu ni cha Mathayo.
12 Mathayo. Angalau nimpatie chairman. Twende vitu.
Inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Safi. Sikiza. Yesu aliingia ndani ya hekalu.
Hekalu 21:12.
21:12, sawa?
Hata
Na pale katika ile andiko katika 18:19 Yohana, Yesu aliulizwa habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake. Yesu akasema, mimi siku zote nalifundisha wapi? Ndani ya sinagogi na ndani ya hekalu.
sinagogi, hekalu
Na pale Yesu akaingia ndani ya hekalu, sawa?
kabisa.
Kabisa. Twende.
Inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni,
Aha. Safi. Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza pale hekaluni,
akazipindua meza zao
akazipindua meza zao
za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuzia njiwa.
safi na viti vyao. Mpe.
Anayo.
Yesu aliingia wapi? Ndani ya hekalu. Alipofika pale kwenye hekalu akapata watu wanauza, yani wabadili fedha na wenye kuuza njiwa. Yesu akapindua meza na viti. Unaona? Pale msikitini hakuna viti wala meza. Ndani ya kanisa nyinyi mkaja mkaregesha, kuko na viti na meza. Ndio maana ibada inayofanyika pale ndani, ndio maana Yesu alisema siku zote anaifundisha wapi? Ndani ya msikiti. Malizia kwanza, kuna kitu mwalimu. Sasa pale, hebu kidogo tu. Hebu mpe huyu mic. Malizia andiko.
Haya, acha tumalizie kwa pointi yenyewe.
Malizia. Twende.
Inasema akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu mimi Yesu safi. Mpe huyu.
Anayo.
Kwa hivyo nyumba ya zama za Yesu haina viti wala meza, kwa sababu Yesu yeye alitoa viti na meza. Lakini nyinyi kama Wakristo ambao mnasema mnamkumbatia Yesu, nyinyi nyumba yenu ambayo ni nyumba ya sala iko na viti na meza, iko na viti na meza. Kweli sio kweli? Na pale Yesu mwenyewe alisema nyumba yangu mimi Yesu itakuwa nyumba ya sala, itaitwa nyumba ya sala. Kwa hivyo nyumba ya sala, nyumba ya sala. Kwa hivyo kwa mujibu wa Yesu haihusiki kuwa kwanza iwe kuwa na viti na meza, sawa? Mpe 17:21 hapo Mathayo.
17.
11, 17:21 Mathayo.
Haya,
Bado sisi tunakufundisha tu nyumba ya sala.
umesema 10 na ngapi mwalimu?
17:21 Mathayo.
Haya, 11:21 kitabu ni cha Mathayo.
17:21 Mathayo.
Haya, inasema
Sasa Yesu alisema kwanza nyumba ya Yesu kwanza itaitwa nyumba ya sala. Nyumba ya Yesu zama hizo, Yesu mwenyewe anaithibitisha ni nyumba ya sala. Ndio maana akatoa meza na viti. Na pale msikitini sisi tukiingia hakuna meza wala viti, sawa? Sasa nyumba ya Yesu ili isiwe nyumba ya sala isiwe na viti na meza. Kipi kinachofuatilia? 17:21 Mathayo.
haya, sadaka inasema, lakini namna hii
Safi. Twende. Yesu akawaambia watu, lakini kwa namna hii ila
haitoki ila kwa kusali, ila kwa kusali na kufunga.
kwa kusali, ila kwa kusali na kufunga. Mpe huyu, mpe huyu.
Anayo.
Sasa tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwa namna hii, walikuwa wanajaribu kutoa pepo, lakini Yesu akawaambia, lakini kwa namna hii haitoki isipokuwa kwanza kuko na mambo mawili, kwa kusali na kufunga. Kwa hivyo zama za Yesu, Yesu naye anafundisha mambo mawili, anasema kusali na kufunga. Na sisi Waislamu hapa tumeshatoka kusali, bado tumefunga. Na nyumba ya Yesu yaani nyumba ya Yesu zama hizo, kwanza hiyo haitakikani iwe na, yani iwe katika nyumba ya Yesu haitakikani iwe na viti, sawa, wala meza. Kweli sio kweli? Tuko pamoja kweli?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja. Haya, mpe ibada aliyofanya pale ni gani? 21:39 Mathayo. Sasa sikiza nyumba ya sala.
Ambayo huyo Yesu mwenyewe aliithibitisha kwa maandiko. Nimekupea 18:19 Yohana. Yesu anasema siku zote ananifundishia msikitini na katika hekalu. Tulipoangalia katika hekalu na msikiti, Yesu alipoingia pale ndani ya hekalu akatoa meza na viti na za wale wabadili fedha, akawaambia nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Sasa tunaangalia nyumba ya sala. Yesu akasema, lakini kwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Nini maana ya kusali? Yesu alisali vipi? 26:39 Mathayo. Twende.
Haya, inasema hivi 26 39.
Safi. 39. Safi.
Haya, tuanze 36.
Safi.
Haya, inasema
Aha.
kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake,
Kisha Yesu safi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mpe.
akawaambia wanafunzi wake,
Wewe chukua kidogo, nadhani tuwe pamoja, sawa? Yesu akawachukua wanafunzi wake akaenda nao mpaka bustani itwayo Getsemani, akawachukua wanafunzi wake, sawa?
akawaambia, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akawaambia, safi, hata niende kule nikaombe. Sasa tunaangalia kuomba kwa Yesu kulikuwa vipi? Twende.
Akamchukua Petro na wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Safi. Twende.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina
Aha.
Dada, ujambo?
Sijambo, naitwa Muthoni.
Ndio, unaitwa nani? Modoni, ohoro waku moshani nako Nyere ha Majego kana Karatina kana Mokoroine.
Wega biũ. Nĩ Nyĩrĩ. Mũkũrwe-inĩ.
Asante, karibu. Una swali gani leo?
Niko na swali.
Ehe.
Umesema sisi tukifast tunachanganyikaga sisi wote, nyinyi mnakaa kando.
Ndio.
Sasa nilikuwa nauliza kwa Biblia ni wapi kumeandikwa tunafaa kutengana?
Ndio. Oh, mpe huyo. Hapo ndio nataka kuingia kabisa. Haya mwalimu. Wacha nikupe mwalimu hapa. Wacha nikupe kijana kutoka kwenyu. Unajua mimi si mchoyo kwa kipaza sauti. Hapa kuna monio. Alafu dakika mbaki chache monio aiadhiniwe. Bado? Sawa sawa. Haya.
Haya. Bado tuko mbali. Hebu mpe mic. Dada yetu unaitwa nani?
Naitwa Muthoni
Muthoni kutoka wapi?
kutoka Nyeri Mukurweini.
Kũhana atĩa?
Nĩ kwega kwĩ thayũ.
Gwĩ thayũ. Andũ a Gĩkũyũ maugaga thai thathaiya Ngai thai, makahoya Ngai ũrĩkũ?
Ũmwe.
Ngai ũmwe, yaani Allah, Mungu mmoja. Umeuliza sisi Waislamu wakati tunafunga tunakusanyika wanaume na wanawake, si ndio swali yako?
Nimeuliza sisi Wakristo tunakusanyika tukifast, tukifunga, tunakusanyika wamama na wababa hadi watoto tunakaa pamoja.
Ehe. Yaani mahindi na maharagwe pamoja, mtihani huo.
Mbona nyinyi mko kando, mnakaa wanaume kando, wamama kando, watoto kando?
Oh. Ehe. Okay, ni kujibu na Qur'ani ama Biblia?
Tutanijibu naye.
Mpe huyo Qur'ani 19:16 kwanza.
Safi. 19:19-16 Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim. Nasema kwa wale wenye kuandika bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Nasema kwa wale wenye kuandika, tena Suratul Maryam.
Barikiwa. Ndio.
Haya, wacha tumkamatie Suratul Maryam mwenyewe 19 aya yake ya 16. Bismillahirrahmanirrahim. Nasema namtaje Maryam kitabuni humu
Namtaje Mariamu kitabuni humo.
alipojitenga
Mariamu alipojitenga kwanza hapa kuna mwanamke mama yake Yesu anaitwa Mariam, akajitenga na jamaa zake, jamaa ni wanaume, akajitenga na jamaa zake, twende nini?
na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti,
Ndiyo. Mariamu akaingia upande wa mahali msikitini, ndiyo nini?
akaweka pazia
Kwa hivyo Mariamu aliweka pazia, ajitenge na wanaume, akaweka pazia.
ya kujikinga nao.
Mpe maiki. Huyu ni mwanamke mmoja anaitwa Mariam. Pale msikitini akajitenga na wanaume, wanaume wako kando na yeye akakaa kando, akaweka pazia. Ndio maana wanaume wanakaa kando, wanawake wanakaa kando. Umeona madam?
Hiyo ndio nilikuwa nataka kujibiwa.
Ulikuwa unataka kujibiwa. Hivi kanisani mnakaaje kule?
Kwetu mimi sina kanisa yoyote, lakini naendaga kuomba huko kwa mlimani.
Kwa unaenda mlimani.
Naendaga mlimani.
Vya kilimaini.
Ya.
Kuu.
Airport.
Sasa kama unaenda mlimani, watu walikuwa wanaenda Kirinyaga. Wewe unaenda mlima wa gani?
Airport.
Airport. Kuna washirika uko nao? Maana ibada, katika ibada ya kwenda mlima lazima iongozwe na mwanaume, sio mwanamke.
Sina.
Kama wewe unaenda mlimani unafanya ibada, nani anakuongoza?
Naendaga kuomba peke kivyangu.
Wewe unajiombea peke yako kivyako. Pale mlimani watu walikuwa wanaenda wanaume, kisha wakifika pale wanatoa
Msima. Umekanyaga?
Mama ni nini?
Yeah.
Acha tuangalie kama ni
Wewe. Hebu toa ile buku wenu hapa. Si hapo, si hapo. Ndani.
Ah, ndio Malai.
Mbona shina? Malai. Asante sana. Sasa umeamua kusilimu mwenyewe au umelazimishwa?
Sikulazimisha, lakini ni kitu nilikuwa nafikiria kwanza.
Ilikuwa katika moyo wako. Mashaallah.
Ni kitu nilikuwa nafikiria ili
Ikawa leo ndio kalamu ya Mungu ilikuwa imeandika leo.
Mashaallah. Takbir.
Tarehe 9 mwezi wa Ramadhani mwaka 1447 mja wangu moja atanifuata mimi.
aha, ah,
Mungu alikuwa ameandika.
Mashaallah. Weka kidole chako hivi cha shahada.
sasa
Sema bismi bismi lahi rahman rahim.
bisi bismi lahi rahman rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, isipokuwa Allah,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa kwa Allah, isipokuwa Allah,
Isipokuwa Allah.
Mwenyezi Mungu mmoja tu asiyekuwa na mshirika.
Mwenyezi Mungu mmoja tu asiyekuwa na mshirika.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ni mtume Mwenyezi Mungu, na Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu, si mwana wa Mwenyezi Mungu niongoze katika Uislamu, unifishe hali ya kuwa Muislamu kamili.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu na unifishe hali ya kuwa Muislamu kamili.
Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir! Takbir!
Majina, katika majina ya Kiislamu kuna majina mazuri haswa.
Mimi nakuchagulia Ramadhani, tuko ndani ya Ramadhani.
Tuko katika mwezi wa Ramadhani pia ni majina.
Chukua Ramadhani.
Acha chague mwenyewe. Pengine kuna ile alikuwa amejiwekea akiba. Unapenda gani?
Labda kweli. Lakini Ramadhani
Unajua kuna
Sasa maybe mniambie hiyo majina ndio sasa mwenyewe nichagulie.
kuna Muhammad mwenyewe ambaye ni mtume wa watu wote.
Aha, aha.
naam.
Aliyefuata uongozi baada ya mtume akawa khalifa anaitwa Abubakar. Kuna Omar, kuna Uthman, kuna Ali kama nilichukua Ali, kuna Yusuf, kuna Ibrahim, kuna Daud, kuna Isa ambaye ni Yesu mwenyewe. Kuna Yakub ambaye ni Jacob.
Ya haya.
Kuna majina kama miezi kama Rajab ni mwezi inapewa mtu, Shaban na tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, na kesho uanze kufunga
Hayo majina yote Sheikh ametaja ni muhimu, lakini sasa mwezi wa Ramadhani jina muhimu,
Ramadhani.
uamke na saumu, na kanzu tunakufanyia mpango na kofia.
ukichukua jina Ramadhan inakuwa ni muhimu sana, kwa maana uko katika mwezi wenyewe.
Ukiitwa Ramadhani unakumbuka nilisilimu mwezi wa Ramadhani.
Ama unapenda gani?
Ama na ingine yako labda Osama, Gaddafi, kuna majina ndio Mura Muhammad,
Unapenda gani? Hebu chague tu kidogo.
Mimi nilikuwa napenda Ibrahimu.
Ibrahim takbir.
baba wa mataifa. Ndio naona sasa baba wa mataifa.
Sasa alikuwa anapenda hiyo.
Baba wa mataifa.
Karibu katika Uislamu, jisikie nyumbani sana.
Kanzu